Gani mwanafamilia wa Together Online anakutafuta kukutana kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi imebidi amjibu Zuchu sasa, baada ya Zuchu kuja kukanusha na kumwambia kwamba wewe ni muongo sana, wewe ni muongo sana, kwa sababu kipindi hicho ambao unasema kwamba Gigy Money alipelekwa kwenye chumba cha chini, kile chumba funguo huwa na kanoma Madangote, halafu pia kinakaga kimefungwa kile chumba. Kwa hiyo halafu kule juu ambako unasema mimi nilienda kulala, kulikuwa na mama Dangote, na alafu mimi nilikuwa sebleni nimekaa na mgeni, na ilinifanya nikae sikusinzia usiku, nilikaa na mgeni kwa muda mrefu sana kwa sababu nilikuwa na mazungumzo naye ya msingi. Kwa kipindi anafanya part kule, Zuchu alikuwa busy na mgeni, alikuwa anaongea na kile anasema kwamba hata kama ukisema kwamba eti Diamond au anataka kuzagamua kinyume na maumbile, kwa watu ambao wamemzunguka tu, jamani, anaweza kawa anazagamua kila siku hata asiwe anakula chakula. Alafu sasa kama jamani, alafu mimi pia unaposema nimeshakorofishana na Gigi, nimeshapambana kumfukuza Gigi, hicho kitu sijakifanya hata siku moja, kwa sababu Gigi ni mtu ambaye tunaheshimiana na tuko vizuri kabisa, na sijawahi kufanya kitu kama hicho, kumpiga kibao wala kugombana naye kama ambavyo wewe unakuwa unasema. Na sio kama ikitokea yeye Zuhura amepigana na mwanamke kwa sababu ya mwanaume, basi anasema kabisa yeye huyo mwanaume atakuwa sio riziki yake, basi atamwacha huyo mwanaume aende zake. Sasa baada ya kuwa ameandika ujumbe kwenda kwa Mange Kimambi akimwambia kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao wanatafuta pesa ulaji wao kupitia stori za kutunga ambazo zinakuwa ni za uongo. Yeye Mange Kimambi kuja akamsema kwamba we naye hebu tulia, wewe ni wale ving'ang'anizi vilivyoshindikana duniani. Ndio maana nilivyoandikaga stori ya Gigi kwa app nilisema sio kama hujui habari yao, ila ni hukujua tu siku ile ikalala pale. Anyways, hata ungejua ungefanyaje kwa mfano zaidi ya kuvunja TV na kupewa na kupewa. Wewe hata umkute Diamond na mama yako mzazi utafanya nini kwa mfano? Eti ulikuwa sitting room nyo watu wako wanashikana shikana, eti ulikuwa sitting room, ulikuwa na koloma pumbafu. Ndio maana ulivyokuaga India ulikuwa na stud, ulikuwa na mwanaume yule ulikuwa na mwanaume ambaye alikuwa anajifanyaga wa kiume, alikuwa ni msaga, maanake alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa anasagana naye. Mambo ni mazito kweli kweli, kwamba ulikuwa ulipokuwa India stad msagaji yule anajifanyaga wa kiume. Mnadhani natamani mnadhani natania waulizeni wa Tanzania waliosoma naye India, huyu ni mtu wa upinde. Kwenu wote mmezaliwa watu wa upinde, hata yule kaka yako Omari naye alikuwa ni mtu wa upinde. Mnalaana nyie, akimaanisha kwamba kina Zuchu pia wana tabia ya Zuchu ana tabia ya usagaji, anasagana na mwenzie. Kuna mtu ambaye anasagana naye kule India, kwa anasema kwamba muulizeni wa Tanzania ambao waulizeni wa Tanzania ambao wanasoma na Zuchu kule India, ni mtu wa upinde, maanake upinde ule, upinde wa mvua ule, upinde wa mvua ule, si unajua ile rangi ile ndo wanatumiaga wale ambao ni malesibian, watu wa jinsia, mapenzi ya jinsia moja. Wasema mama yako ali dash dash na kina mzee Yusufu na kina na Kapteni Komba ili apate hela ya kukusomesha India, ila kufika India ukabaki kuwa msaganaji tu wa watu, ukawa unasagana nyambafu. Kimeumana kusema bwanako anapenda nyuma, basi labda na wewe unampaga na Gigy Money. Mbona hiyo ndo imekuuma sana jamani? Nimetoka kumpokea shemeji yenu airport, so na chamba kwa chat huyo Ashangedele mnywa gongo ametoa mimba, utasema anatoa dash dash kwa Diamond Platnumz. Narudia, alafu ile picha ya kudash ya Gigi kwenye simu ipo kwenye simu ingine. Mwenye nayo aliyekopi kwa app siku ile anitumie faster DM. Jamani, njoni kwa app, picha na tumwa muda si mrefu. Huyo ni mwanadada Mange Kimambi. Kwa anasema kwamba jamani, huyu Gigy Money na pamoja na Zuchu inaonekana wanaweza kawa wanazagamuana, maanake wanasagana. Jamani, mazito ni mazito kwelikweli, yani ni mazito ambayo kiukweli ukianza kuyasoma mpaka moyo unakuwa unatetemeka.
Wasema Zuchu hukuwa na haja ya kumjibu Mange, mwenzio hana cha kupoteza. Ona sasa mama yako ameingizwa kwenye hizi drama za kijinga. Kuna muda kukaa kimya pia ni ishara ya kutoa jibu tosha. Haina haja ya kuanza kuongea ongea kila kitu. Wasema kwamba nilitaka nilale lakini sikio linacheza, kumbe umeamka kukojoa Damange. Wasema lakini hata tukifurahia hizi vitu kweli kuna vitu sio vizuri. Mnazitaja sasa, unamtaja mama wa watu. Mama watu kaingiaje hapo? Kwa nini lakini wazazi wasipewe heshima yao? Hii generation jamani, watu hawana akili, watu ambao hawana mwelekeo. Mange hata Zuchu hajakutusi, amekanusha tu maneno yako. Haikuwa lazima wewe umtusi mama yake na umletee kwenye stori zako. Ilikuwa Gigi na Zuchu inatosha. Yaani kumuingiza Khadija Kopa kwenye hizi issue, kwa kweli mimi umenikwaza Mange Kimambi. Wasema sasa familia yake yote inaingiaje vipi hapo? Sema Mange, unajua kupoteza story kwa nyingine. Mambo ya India na familia yake ya mamake imekuwaje tena? Sasa kwamba aisee, kwa kweli Mange naye umezidi sana. Unapenda kuandika story zingine ambazo sio, unamdhalilisha mama watu, hata hahusiki kwenye hizi mambo kabisa. Yaani wewe mradi tu umeandika story ni kujifurahisha na watu wako. Mimi hapo kwa kweli sijapenda. Wasema kwamba jamani, wewe Zuhura, mbona Diamond kutoka na wanawake kuingilia kinyume na maumbile ndio maisha yake. Wewe mwenyewe wanasema una tabia hiyo kama sungula, hebu tulia, acha ujinga. Wasema kwamba jamani, nasemaje? Zuchu umejichanganya kumjibu huyu mwanamke. Wasema kwamba haha, Zuchu akaingia kwenye mfumo wa Mrs. Gamond, kibabe tu atapigwa nne kama walivyopigwa KMC. Mimi nimesema Mange akiamka kukojoa anatupa za ndani kabisa ambazo tulikuwa hatuzijui. Hasa Zuchu, rudi ujibu tena shambulio hili ambalo umepewa na huyu dada. Tatizo lenu huyu mwanamke mmechukulia poa, ana vitu vyenu vingi sana, alafu nyie mnajitoa password, mnajikuta mnaanza kujibizana naye wakati mnajua kabisa na huyu mwanamke akili yake kidogo ni nusu haiko sawa, nusu ipo sawa. Jamani, kweni makini sana na dada wa taifa Mange Kimambi, sio mtu mzuri hata kidogo. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Wewe kama kutoka hapo chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutoka kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa. Unavyo zote sisi tutapita nazo kila wakati, unagusa maandishi kwa subscribe button kama kengele, unagusa mara moja. Baada hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kwa zote sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye, endapo Mola akijia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.